Three.
Wanawake wenzangu, mupo? Mwanamke raha ya kulala na ukanga mmoja, maana naona siku hizi wanawake wameacha mila na desturi zetu. Raha ya kulala na kanga moja ni pale kanga inapokuwa ikianguka hivi na mule ndani hamuna kitu chochote. Mupo wapendwa? Na mtoto wa kiume, raha ya kulala na kanga nyingine ya pili ni pale vitu vikiwa vime stands. Unaona mambo yanakuwa urahisi. Nyinyi mnayafanya mambo yanakuwa magumu. Mtu mnalala na maboksa, mnavibana vitu, mnalala na manight dress mengine mikono mirefu huku hata si appetizer. Kwa kweli chumbani tuliwekewa kanga mbili, moja ya mume, moja ya mke. Alafu mtoto wa kike, unapoamka, jambo la kwanza hakikisha umemuomba Mola wako. Baada ya kumwomba Mola wako, utandike kitanda chako. Kwa nini? Sababu mojawapo ya kutandika kitanda chako, yule mtoto wa kiume akiwa ameenda chooni, ameenda kuoga, wewe ukitandika kitanda, akija kikiona kitanda kimependeza, anakuwa na mahanjam, anashikwa na mahihi, anataka kukiharibu tena. Raha si raha? Raha wapendwa. Sasa basi, hakikisheni kitanda chenu mnakitandika kinapendeza. Kabla kufanya shughuli yoyote, chumba chako uwe umekiacha kikiwa swafi. Baada ya kumaliza kutandika kitanda chako, kunja shuka lako. Kumbuka hujatoka kwenda kuita watoto wako, haya kina fulani nendeni skuli. Hujatoka na jijanaba lako, mtoto wa kike. Hakikisha unaoga janaba lako humu humu ndani ya chumba. Umejua mida ya kuamsha watoto ni saa 12, wewe amka saa 11. Umejua mida ya watoto kuamka ni saa 11, amka saa 10. Umeona? Ukishamaliza kufanya usafi chumbani kwako, umeshakunja shuka lako, unaingia zako chooni kwa ajili ya kwenda kuoga. Oga janaba, tawadha, swali kama ni mtoto wa kike wa Kiislamu. Kama ni mtoto wa kike wa Kikristo, oga uende zako kamwandalie mpenzi wako kiamsha kinywa. Mimi nitaoga. Utakapokuwa ushamaliza kuoga, mtoto wa kike, hii leso iweche hapa just in case labda mtoto wa kiume akitaka raundi nyingine. Upo, chukua muda wako kufungua madirisha ya chumba chako ili kuingie hewa safi. Umeona eh? Kuingie hewa safi chumbani, kunukie vizuri. Una udi wako, una perfume yako, una spray yako, fuliza kabla hujatoka. Alafu ukishamaliza, hakikisha umevaa nguo yako nzuri mwenyewe, unanukia vizuri. Kama sisi watoto wa kike tukishamaliza kuswali wenyewe huwa tunanukia dadi tayari. Unatoka sasa, unaelekea zako wapi? Na nguo zako chafu mkononi. Chumbani kusikae nguo chafu, nguo zako chafu toka nazo. Umenielewa eh? Ukamwandalie mume wako maandalizi ya asubuhi, kiamsha kinywa. Usimuachie kazi hiyo dada wa kazi, sawa eh? Tukutane katika sehemu nyingine ya pili mpate kujua vipi tutakavyomwandalia mtoto wa kiume chakula chake cha asubuhi. Bye.